Mamake, simama hapo ulipofika. Simama hapo hapo.
Haiwezekani.
Utake usitake, mimi nitamuozesha.
Nimekwambia haiwezekani na haiwezekani kabisa.
Kwani mume nani hapa ndani ya nyumba?
Hata kama ni wewe, lakini haiwezekani.
Basi kama ni mimi, nimekwambia hapa kwangu nikiwa kama jogoo wa hii muji, sifundishi mtoto wake, na hili swala nikasikia ushamwambia mwenyewe, naja kukata shingo.
Wa kiume mtoto, wa kike mtoto. Na tena nataka ukumbuke mume wangu, yule mtoto kule shule yuwashika vizuri.
Si hapa kwangu, jua shika hashiki, nimekwambia sifundishi mtoto wa kike, na ukiendelea endelea maneno maneno utapata shingo yako kule mtoni.
Moyo wangu ulikutaka we, hisia zangu ulikuchagua we,
Sasa Kidosho, naona umefika nyumbani.
sina mwingine mwenye nimepanga kuishi naye.
Ah, mi nimefika, acha nikuache.
Sawa, acha tuonane chuo basi kesho.
Ah, sawa, poa.
Ah, poa. Kidogo Kidosho. Sasa vipi kuhusu ile ombi langu?
Ombi? Yep, lilikubalika, lakini kwa sharti moja.
Sasa Kidosho, masharti tena. Haya sharti gani hilo?
Tusome tumalize, alafu vitu vingine baadaye.
Hilo Kidosho mimi nalijua. Kusoma kumaliza nafahamu. Lakini kwa nini wanibania?
Sikubania. Wajua macho, kila kitu chaenda na wakati wake.
Ni sawa, kila kitu chaenda na wakati. Lakini ni sawa Kidosho. Wacha niwe na subra, huo wakati utafika pia.
Sawa.
Sawa Kidosho, wacha tuonane chuo kesho basi.
Sawa.
Ah, sawa.
Shikamoo mama.
Marhaba mwanangu, hujambo?
Sijambo. Mama, umepika nini?
Sijapika chochote mwanangu.
Sawa basi. Kwa hizi ukanunue mboga na unga.
Haya, nitashukuru sana mwanangu, asante.
Alafu baba yuko wapi?
Unajua tayari hali ya babako.
Okay basi sawa. Baba, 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 majibu yangu haya hapa.
Hata shikamoo hakuna.
Shikamoo baba.
Kwani mamako anakufundisha namna gani?
Nisamee baba.
Nimeona haya, babangu jimbi la mji.
Shikamoo baba.
Marahaba mwanangu. Hapa japo umeteleza kidogo mwanangu, lakini tia bidii, fanya bidii zaidi, niko pamoja na wewe. Ongeza ongeza bidii mwanangu.
Sawa.
Sawa sawa. Hata kama Latifa atapata 100 kwa 100, lakini msimamo wangu ni ule ule, Latifa lazima aoleke. Mimi kama mimi siwezi nikasomesha mtoto, sioni faida, kwa sababu kusomesha mtoto wa kike unajenga boma ingine, yule ataolewa, lakini ni muhimu nisomeshe hili dume langu hapa nyumbani, hilo najua litanifaa. Kwa hivyo hata apate ngapi, mimi hana msaada kwangu.
Kidosho, hii miezi iliyobaki Ni michache sana. Inafaa tuzingatie sana kwenye masomo.
Ni kweli kabisa unayosema. Inatupasa tufanye bidii masomoni, na kutokana na familia zetu wanatutegemea sisi.
Na nikizingatia kidosho, elimu peke yake ndio urithi kutoka kwa wazazi wetu.
Umesema kweli Macho, hapo umenena.
Sasa yule mbona anachanganya akili? Huyu ni brother yake ama jamaa yake?
Baba, mi kule shule nadaiwa pesa nyingi.
Naam.
Na isitoshe kesho naomba nisiende shule bila pesa.
Latifa, Latifa mwanangu, Latifa, baada ya kwamba umetoka huko uje uulize baba umekunywa chai ama bado. Kama bado niletee kikombe cha chai. Waniambia mambo ya kufukuzwa shule. Ai,
Sasa baba, mi kesho shule nikienda nitawaambiaje?
wakikufukuza rudi. Nishamlipia pesa nyingi sana huyo kakako kule. Sidaiwi kwa kakako, shamlipia pesa yote.
Mbona baba simuelewi? Amemlipia kakangu pesa yote, alafu mimi nina deni kubwa. Sawa basi, mimi kesho asubuhi nitakuamsha ili unipatie hiyo pesa nikalipe shule.
Kalipie shule. Utaniamsha asubuhi nikupe pesa ukalipie shule. Umezieka. Umeweka pesa za kwamba nikupatie upeleke shule. Mimi nisomeshe mtoto wa kike, mimi nilipie pesa mtoto wa kike. Kama ni wa kiume ni sawa, vile nimemaliza na wa kiume imetosha. Sitaki kusikia maneno mengine tena.
Shikamoo mama.
Marahaba, hujambo mwanangu?
Sijambo.
Ah, mbona umechelewa hivi?
Nimetoka tusheni kwa rafiki yangu.
Kweli. Ah, ingia hapo ndani uangalie kuna chakula kimbaki, lakini kitoweo ndo hakuna, tuangoja babako.
Ni sawa, mi niko na mboga za tayari, alafu chukua hii pesa tutanunua mkate wa asubuhi.
Ah, sawa.
Sawa.
Tamaa, tamaa mbaya.
Leo bwana, kawa yako nzuri sana, umetia nini?
Mapishi hao babu.
Yapendeza kweli bwana. Kila kifanya hivyo nasikia raha kweli kweli. Kama kila siku ungepika namna hii. Maanake ile ya kila siku ile ingekuwa izidi namna hii.
Bankwe
Baba bakwe.
kidogo
Mtoto wangu yule bwana, wacha nimsikize. Ah, bankwe bwana shinda bwana.
nzuri wa furaha baba.
Bankwe ulikuwa semaje bankwe?
Mimi bamkwe hata sina mambo mengi. Nilikuwa nikuja kukuona tu, mambo yangu ni magumu kule nyumbani.
Ah.
Nikaonelea nikufuate bamkwe, wangu unaweza kunisaidia na kitu kidogo, nitakushukuru sana kabisa kabisa.
Mimi sije mtoto kampeleka mtu mwingine basi.
Mimi nimekwambia vile unavyonichukulia na mimi na kuaminia.
Usiwe na wasiwasi bwana. Usiwe na wasiwasi bwana.
Mimi nashukuru sana.
Ah, wewe tutakutana.
Wacha tukutane kesho hapa maskani.
Ah, sawa.
Haya.
Tamaa, tamaa mbaya, tamaa iliua mchumi jamaa. Maumivu ya mtendwa huja yakajapotea, na furaha ya mtenda nao pia hupotea. Naweza jiona umekita nanga wakati mimi najengea.
Shosta, kuna kitu nilikuwa nataka kukuambia.
Ehe, kitu gani hicho? Hebu niambie.
Ah, acha tu.
Niambie bwana, hebu acha masiara.
Unajua kitu chenyewe sina uhakika nacho.
Wamaanisha nini kusema?
Yaani wewe acha tu. Nitakwambia wakati mwingine.
Niambie naye. Ama sifai kukijua.
Sio ati hufai kukijua. Sio hivyo, si nimekwambia kuwa sina uhakika nacho. Nikikuwa na uhakika nacho nitakwambia.
Haya sawa.
Haya, acha mimi niende huku, maanake nilikuwa nimetumwa. Nitakuja kukuambia tu siku nyingine tukionana.
Haya sawa, kwa heri.
Haya.
Huyo aonekana ana matatizo. Lakini mbona hataki kusema? Ukijiona una shida, kumbe wapo wenye shida kukushinda.
Bora niweke wazi kuliko kuficha siri, eti ndani ya sanda ndo niseme kimenikaba kitanzi.
Mkwe wangu mimi bwana,
Naam.
mimi nina wasiwasi vile tunavyopeana ule mpango, naona kama nanunua ng'ombe nyayo, ng'ombe yenyewe sijaiona, natoa tu mimi, natoa mimi, na wasiwasi mimi bwana.
Bankwe, wasiwasi wa nini? Hata umenishtua. Unasema kwamba umejawa na wasiwasi. Wasiwasi gani?
Wasiwasi bwana, nataka nione angalau
Mimi ninachokuahidi na kuambia, nilisema nitakuozesha msichana yuko. Wewe ukitoa pesa, toa pesa bila wasiwasi.
sijamuona, lakini naona wasiwasi, wasiwasi, lakini nataka nione angalau, sije nikawa mimi nanunua ng'ombe nyayo.
Yale unaona yale mambo tuliyozungumza yale yale.
Ndio
Mtoto nitakuozesha wewe, wewe ndio Bankwe ambaye mimi nimekupendekeza.
basi na
Msichana Bankwe yuko, hata hakuna shida, na mimi nimeamua kwamba nitakuozesha wewe kabisa kabisa.
yuko sasa, natoa pesa tu, sijamuona.
Shikamoo.
Marhaba,
Maraba,
Baba, mimi naenda kuteka maji.
ni sawa mwanangu. Sasa wazungumza mbali, si mtoto ndiye huyo?
napendeza bwana.
Eh?
Sina neno sasa, utakacho nitakupa wallahi.
Yule ukimwangalia amefanana mamake pale pale kwa mamake pale pale.
Wala hata ule mwendo unipendeza bangu. Sasa ni
Sasa mimi sisemi vitu vya kubahatisha. Wanangu sibahatishi.
Sisemi kitu, nitazitoa hata hizo nilizokupa na kusamehe, nitakuongeza nyingine.
Nikikwambia lete lete, kila kitu kiko sawa bila shida.
Utakacho sasa, nishaona kwa macho. Mimi nilikuwa naona nafanya
Msichana ndio huyo,
wallahi, hata nasikia roho mtoto nzaa, nitatoa kila kitu sasa.
usijali.
Sasa mimi bwana, nashukuru nda zangu bwana. Ushamaliza kila kitu. Mtoto ikiwa ni yule, sisemi kitu.
Sasa tufanye hivi, masaa ya jioni jioni tukutane pale maskani.
Wallahi sasa
Alafu usikose kunibebea mzee.
kila kitu, mtoto ni yule yule, sio mtoto yule yule.
Kile kitu usikose kunibebea. Ni huyo huyo.
Hata nasikia mwili wangu wallahi.
Aya, kwaheri.
Bwana takutana bwana.
Aya, aya.
Sawa sawa.
Ah, Macho.
Niambie Limbo.
Poa vipi?
Safi sana.
Mambo safi?
Ah, karibu.
Tuwahi basi. Mida ndio hii.
Rafiki yangu mimi hakuna mahali naenda.
Kwa nini Macho?
Wajua rafiki yangu pana msichana hapa mtaani nimetokea kumpenda sana. Na huyu msichana anasumbua sana akili yangu na roho yangu.
Macho, ingekuwa vizuri ungenifahamisha nikamjua ni yupi.
Wewe acha ikae. Wajua hata imekuwa bahati sana kukudokezea. Kwa hivyo wewe changamkie hii nini sahani muwahi.
Sasa Macho, atajuaje unampenda wakati wewe mwenyewe hujakuwa wazi kwake?
Ikifika muda wake rafiki yangu atajua. Lakini kwa sasa wacha nitulie.
Kwa hiyo ndio umelimba kuniambia.
Ah, wewe kachangamkie dili wewe.
Sawa, haina shida. Tuonane baadaye basi, acha mimi nimwahi sahani.
Ah, sawa sawa. Karibu tunda lakini ongeze damu rafiki yangu.
Ah, shukrani, usianze.
Za kwako Bankwe?
Nashukuru bwana, alhamdulillah. Sijui kwako.
Kwangu pia kuko sawa, nashukuru alhamdulillah.
Karibu sana, karibu sana.
Hata nilikuwa nasema kwamba huyu Bankwe hatapatikana leo hapa maskani. Nimekuja kitambo.
Hapo ukija hapa mimi ulikosa kahawa kila siku na wapi? Zamu yako.
Nikuulize kitu Bankwe.
Niulize.
Ile amana, kile kiagano chetu tuagana, umenibebea?
Wallahi. Siwezi kuiacha ile. Mimi nilikuwa nikitoka hapa kama sikuona, nije mpaka nyumbani.
Kukuuliza si vibaya.
Ndio.
Unajua nilipotoka nyumbani mimi nimetoka na mahesabu yangu.
Ah, basi hapa hapo sijali bwana. Mimi nakuja kwa ushanipata.
Nikijua nitakutana na Bankwe hapo.
Wewe ukiondoka hapa mimi kila kitu nakupatia pale.
Basi hilo ndiko nataka kujua kutoka kwako Bankwe.
Usiwe na wasiwasi bwana. Sasa Bankwe, nimeshamaliza bwana.
Naam.
Wewe bado endelea ama? Basi twenzetu bwana, twenzetu bwana.
Shamaliza pia mimi.
Unajua tuketi hapa unapoteza wakati bure bwana. Ule mpango ulinielezea,
Kwa heri ndugu yangu eh.
tukishafanya mapema itakuwa nafikiri itakuwa ni kheri. Kama vipi? Mimi naona ndia yangu ni hii na wewe enda hivi. Sasa wewe mtoto bwana nitoa nyuso ule. Wewe ile amana ndio hii.
Mimi nashukuru Bankwe, mimi nakuaminia sana. Ijapo kuna tofauti kidogo pale nyumbani kidogo, lakini mimi ndio dume la pale nyumbani.
Naam, naam, naam. Mimi nakuwa nashukuru na mimi nilimuona mtoto make hapa bwana, usijali bwana.
Nitakupa mtoto. Tuajaliwe Bankwe.
Haya haya bwana.
Haya haya.
Oh, nakwaje?
Yola. Shwari, nakwaje kaka?
Pole.
Safi.
Mambo fresh.
Safi, karibu.
Shukrani.
Safi. Vipi kaka? Mbona kuja peke yako? Macho yuko wapi?
Macho haendi, hapo shati twenzetu.
Kivipi kaka na mchongo watu watatu?
Mchongo watatu kweli, lakini sasa macho ameeleza vitu vingine vya kubua mahaba hapo, sikumuelewa. Wewe shati twenzetu.
Macho wakati mwingine bana. Yaani watu wanaugua magonjwa tofauti tofauti, hiyo ugua mahaba yani. Poa basi, wacha nitushe wenzetu kaka.
Kwa twenzetu.
Maumivu ya mtendwa huja yakaja potea na furaha ya mtenda
Mambo binamu. Safi, samahani, nilikuwa naomba kuongea na wewe.
naweza jiona umekita nanga,
Sawa.
chungo sije maliza waganga, kipindi ndio umepotea, ukishapenda penda.
Binamu, mimi nimekuja na kwa sababu wewe ni binamu wa karibu kwangu, nilikuwa naomba ushauri.
Shauri gani tena Latifa?
Kule nyumbani babangu ataka kuniozesha.
Wataka kusikia ile sharobara ndio kushika naye ama
Hapana, yataka kuniozesha mzee.
mzee tena?
Ah,
Na wewe mwenyewe ulikuwa umeamuaje?
mi nataka kusoma ili niweze kutengeneza maisha yangu ya baadaye.
Okay, kama umeamua kusoma, pengine ushauri wangu ni ushaifika kwa shangazi.
Bado.
Sasa wewe nenda kwa shangazi, nenda kakae naye chini, mwelezee moja mbili tatu. Yeye nadhani ana usaidizi naye.
Ah, nilikuwa sijafikiria hilo kabisa. Mbona nimesahau kama kuna shangazi, lakini kwa kuwa umenifumbua macho, acha nikaende.
Limbo na Kisahani. Jamaa, mimi niko down kweli yani. Mwenye ana shilingi 100 aniokolee jamaa.
Macho. Unajua macho fresha sana.
Alafu fresha sana macho. Yaani sisi twende kazi kuja kupimia tu rahisi rahisi tu hivi japo.
Sio kama sitamregeshea. Nitamregeshea shilingi 100 yenu. Niokoleeni bana hiyo shilingi 100.
Alafu sinasikia ugua mapenzi macho, eh? Nenda kaendelea kugua mapenzi yako huko.
Ehe, kwanza umenikumbusha. Hii story kwamba Latifa atakuolewa na mzee. Je, ni sawa kweli ile?
Mimi pia story nimeipata pata mtaani hiyo story. Alafu Latifa si bado mtoto mdogo sana.
Mtoto mdogo sana tena.
Alafu si bado yasoma. Eh? Kwani nakubali kuolewa na mzee kama vile Latifa? Ah. Chana wengine bwana.
Sikizeni niwaambie, hapo ndo hamjui. Hilo nyinyi halijawafika. Subirini liwafike ndo mtajua mapenzi ni nini.
Hata kama macho, hata kama lakini Latifa ni mtoto mdogo sana yule, bado mtoto wa shule yule, eh? Kwani nakubali kuolewa na lile jize? Hebu angalia ile jize lenyewe mwanzo. Ah.
Sasa Kisahani, ishu ya Latifa na swala langu la shilingi 100 laingiliana wapi na wapi? Nyinyi kama mtanipa 100 nipeni, hamwezi kunipatia mniambie hatuwezi.
Macho yule haolewi jo. Anauzwa kwa mzee.
Kabisa.
Sasa jamaa, ndo mtanipa ama hamtanipa?
Macho.
Changamka, changamka macho, mtoto wa kiume eh? Kwa nini kila siku utakuwa kila siku unajikunja kichwa hapo kwa unajikunja kunja kisa na sababu unaugua mapenzi? Ah, changamka macho, mtoto wa kiume. Ah.
Macho, uendelee kuugua mapenzi. Siku ile ukipona, tuje tuende kazi, lakini mimia sikupi kabisa. Sawa, sasa kama mmeshindwa kunipatia shilingi 100, Nyinyi bakini maskani.
Safi.
Mimi chini niende nikatafute mahali pengine shilingi 100.
Ah, fresh tu mbona?
Enyewe lakini afao changamke mtoto wa
Sawa jamaa.
Sawa, haina noma.
kiume.
Lakini si fresh hiyo.
Changamka baba.
Haina noma.
Mbona kama una mawazo, kulikoni?
Mwenzangu, yaani hata sijui nianzie wapi kukwambia.
Kwa nini?
Siwakumbuka ile siku nilikuwa nataka kukwambia lakini nikashindwa.
Nakumbuka.
Basi mwenzako mimi ni mjamzito.
Ha? Sasa yule kakako alivyo mkali vile, akija kujua itakuwaje?
Yaani nakwambia hata sijui niseme hapa nilipo nawaza mpaka hicho ninachokisoma hapa hakiniingii.
Swahiba, sijui niseme afadhali hayo yako ama yangu makubwa zaidi ama vipi? Mimi sasa yule babangu yataka kuniozesha mzee. Mzee nakwambia.
Ah, kisa na sababu.
Nasema mwanamke hana faida kwake. Cha zaidi akuoze, apate vile ving'ombe na vimbuzi basi.
Jamani, hizi mila na desturi zingine.
Ndio hivyo swahiba, sasa utafanya.
Haya, nipo umeamua nini?
Mimi chenye nafikiria, kuna swala nalipanga, kuna mambo nayapanga. Sasa sijui kama yatafanikiwa ama vipi. Acha tuombe Mungu. Haya mwenzangu, na wewe ujauzito.
Mimi nimefikiria, lakini nimepanga tu nizae, maana nikifikiria kuitoa mimi naogopa kufa.
Mimi hapo umefikiria kitu cha maana. Maanake kutoa mimba si kitu kizuri kabisa. Yaani sisi sote tuna majanga. Cha zaidi tumwombe tu Mungu atuongoze.
Haya, sawa, acha tuone venye ambavyo kutaenda.
Hebu tusome bwana. Kwa soma topic gani?
Hebu kwani wewe yako ni gani?
Hebu twende huku, nakwambia nenda huko ndikotoa mimba. Toka huko. Angalia. Yaani juhudi zote zinazofanyia hapa toka wazazi wetu wafariki. Hebu sikilize nikwambie. Hapana nini? Huoni zile kazi ambazo nafanya? Mimi nasukuma mkokoteni nachimba mawe huko chini.
Nisamehe kaka.
Sitaki hizo mambo yako. Kukusomesha, kukulisha, kukuvisha, kukuweka mahali pazuri unachezea mimi.
Hapana, naomba nisamehe.
Nikusamea nini unaletea mimba nyumbani wewe? Hebu ondoka hapa.
Nisamehe kaka, ni bahati mbaya kaka.
Bahati mbaya gani sasa? Ha?
Nisamehe kaka.
Ingekuwa umebaka ungeniambia bahati mbaya mimba. Hebu ngoja nikuonyeshe wewe. Hebu twende huko, singi hapa nyumbani kwako hapa.
Kidogo samahani wanangu.
Hebu nenda huko. Kwenda huko. Kalilia wazazi wako huko.
Kuna nini kwani?
Huyo analeta mimba nyumbani.
Nakubali, nasikiza kitambo maongeo yenu. Tafadhali naomba unisikize. Punguza hasira kwanza. Tena unisikize kwa umakini. Vitu kama hivi huwa vikitokezea, sheria siku hizi zimebadilika. Watoto wa kike wanapopata mimba huzaa na bado wakarejesha shule, wakaenda wakasoma, wakamaliza masomo yao ili watimize ndoto zao.
Hala, sikiliza nikwambie mama. Mimi siwezi kulea mzazi hapa wala kufundisha mzazi. Mchukue mkamalize hizo ndoto zenu huko. Mmesikia? Mimi sitaki ujinga huo.
Sawa mwanangu, pole, usijali. Twende mama, twende. Usijali mwanangu, haya mambo ya kawaida hutokezea. Mimi nitakusaidia pale ninapoweza, kwa sababu hata mimi hili lishanitokezea nikiwa shule, na nashukuru Mungu wazazi wangu wakaniregesha skuli, nikaenda nikasoma na nikatimiza ndoto zangu. Twende mwanangu, nitakusaidia pale ninapoweza.
Sawa anti, lakini ilikuwa sio kupenda kwangu.
Mwambie kakangu anisamehe.
Ni sawa, naweza nikamwambia, lakini kwa hizi hasira alizonazo hawezi kutuelewa kwa sasa. Twende mwanangu, wala usijali, nitakusaidia pale nitakapoweza.
Bora niweke wazi kuliko kuficha siri, eti ndani ya sanda ndo niseme
Ah, Latifa, afadhali leo nimekuona.
Kime.
Mambo?
Poa sana Shabi, niambie.
Safi kabisa. Haya, ni wakati mwingi sana nilikuwa nahitaji kukuona, lakini wakati wangu kidogo ulikuwa hauruhusu. Nilikuwa na ishu nzuri sana ambayo nilikuwa nataka kukueleza.
Ah, ishu gani hiyo Shabi?
Usiwe na shida kwa hilo. Nilikuwa kuna kitu naomba sana, yani kama inawezekana, niwe naweza kuwa mkaribu wako ambao tunaweza panga maisha.
Ati mkaribu wako. Wewe hujui kama mimi nasoma.
Ah, hilo nalifahamu, lakini unajua wakati wote hisia huwa hazifichiki, na isitoshe na nilikuwa ninataka kupanda mbegu kisikini,
Wanichekesha sana.
lakini unajua wakati wote ukiwa wazi huwa ni vizuri.
Eti ukiwa wazi huwa ni vizuri.
Latifa, babako huyo.
Acha waenda tubaki hapo hapo. Utanichomea mimi. Tulia hapo.
Kijana,
Ndiyo mzee wangu.
wewe unaitwa nani?
Mimi niko Shabi
Unatoka wapi?
pale kwa mzee Kazungu.
Wacha nikwambie hivi kijana, ukiona compound iko green, jua bili ya maji iko juu. Ningekuomba uachane na mtoto wangu,
Mzee wangu, sina nia mbaya naye.
unanielewa? Nimekwambia achana na mwanangu, na ukiendelea utanijua mimi kwangu napanda mahindi ya kupika.
Latifa, wacha tukutane wakati mwingine, sawa?
Haya, sawa, kwa heri.
Wamuona mtoto lakini yalianza lini yale?
Ni kama aliniambia anahisi homa toka jana.
Ukiangalia ni homa lile.
Ni kama
Ni homa si homa. Jikusanye wewe na yule mtoto, tutajua kwa hospitali.
lakini baki kidosho.
Lakini nini? Kuanzia lini mke kujibizana na bwanake? Ndio tuondoke ama? Na wengine hawa nao. Mtoto aumwa ni gogolo gogolo gogolo. Hata sijui kama niliwa vipi kwao. Wanawake wengine.
Nasra, Nasra, Nasra mwanangu,
Abe mama, nakuja.
njoo mama kidogo.
Sawa mama. Shikamoo mama.
Marahaba mamangu, mshindaje?
Salama, sijui tokako mama.
Nashukuru, alhamdulillah. Mama alikuwa ninakuhusia jambo moja, nakuja na huyu dadako, na kuanzia leo atakuwa kama dadako. Jina lake yaitwa.
Mi naitwa Sue.
Ah, karibu dada. Mi naitwa Nasra kama mama alivyokuambia, mi ni mtoto wake na tunaishi na mama.
Asante dada, nimekaribia.
Alafu jambo moja la kuomba mwanangu, tafadhali asitatizike huu dadako, na kuomba umpende, umhudumie na ushirikiane naye kwa kila jambo. Sitaki atatizike kabisa na kitu chochote.
Hata usijali mama, mi nitamchukulia kama dadangu na nitampenda, nitamtunza, hata ondoa shaka kwa hilo mama, nitamsaidia kwa lolote.
Asante sana mwanangu, asante.
Asante mama.
Haya tu hapa basi, jisikie uko nyumbani mama, usiwe na hofu na jambo lolote. Tutakachokula sisi ndicho na wewe utakachokula, atakachovaa dadako ndicho na wewe utakachovaa. Ondoa hofu kabisa, jisikie uhuru wakati wowote mama. Karibu tena sana,
Asante.
Mama, nimekaribia. Na pia ningependa kuambia nimeshukuru kwa msaada ulionipa.
Pia.
karibu.
Haya sawa mama, mi acha niende nikaendelee kuchunga zile mbuzi mama.
Ha, sawa mwanangu.
Haya, tuongea baadaye.
Haya, karibu mama, karibu nyumbani, karibu.
Moyo wangu ulikutaka we, hisia zangu.
Imekuwa vyema kukuona Latifa.
Nakwambia nimekutafuta, nimekutafuta mpaka Mungu anajua. Ila tuache mambo lakini.
Poa Shabi, niambie.
Uko freshi?
Niko poa. Ah, Shabi, unajua nishangaza. Hivi chenye babangu alikufanyia juzi, hukuogopa wewe? Nilitegemea maybe leo ungeniona ungekimbia.
Wajua wakati wote mwanamume ni kujiamini, na mimi nilijiamini kama mwanamume, eh? Lakini mbona babako ni mtu wa ajabu sana, hmm? Yale mambo aliyonifanyia juzi mpaka sasa bado ninabaki na kichefuchefu.
Hivi Shabi, kwani humjui babangu wewe?
Namjua, lakini kitendo alichofanya juzi ninashangaa mpaka sasa.
Basi acha nikujuze chenye ambacho hukijui. Yule babangu yule, imagine nataka kuniozesha mzee.
Da, hiyo sasa kali. Sasa ndo muda mwafaka mimi na wewe tushikane, kuwa tushirikiane, tumalize kabisa.
Hilo ndo jambo lenye ambalo sitaki kusikia kabisa wakati huu. Umenisikia? Mapenzi na hii situation ambayo niko nayo sahihi sitaki kabisa yani.
Sawa, lakini viwili huchagulika kati ya yule mzee na mimi, eh?
Hata kama
Jaribu kunielewa, mimi nataka nikusaidie.
msaada gani huu?
Wajua kuna sheria, eh? Nataka tumpeleke kwa sheria, nao pia ichukue mkondo wake.
Aha, sheria. Wataka kumshtaki babangu, alafu mimi nikienda nyumbani nitasomeshwa na nani?
Sina maana hiyo, lakini nakwambia mimi nataka nikusaidie.
Alafu hebu sikiliza wewe. Huo msaada wako na hawa madubwana dubwana yako sijui ya mapenzi, sitaki kuyasikia kabisa mimi. Umenisikia? Alafu na hata siku nyingine ukiniona, fanya kama hatujuani.
Latifa, Latifa.
Latifa, Latifa, Latifa kwa ajabu usinisumbue, usiniite kabisa.
Moyo wangu ulikutaka we, hisia zangu ulikuchagua we, sina mwingine mwenye nimepanga kuishi naye.
Swaiba, ninafanya vizuri kukuona. Kuna maana hicho ulichokibeba hapa. He.
Makubwa. Haya, leo uko na lipi? Maana umbea mtaani watu kila mtu amekuchoka. Uko na lipi jipya leo?
Una kifua?
Kifua mimi ninacho, mbona nisiwe nacho? Na mimi ni binadamu. Nina kifua, niambie umebeba lipi?
Haya, mbona nasikia siku hizi uko kwenu Mungu wa UN mwasaidia watu.
Awe kwetu wewe haikuhusu. Humlishi humvishi. Tushakuja kwenu kuomba chakula? Tushakuja kwenu kuomba mavazi? Tafadhali fata maisha yako, haikuhusu.
Ah, wewe nawe nilikuwa nakwambia tu, maana ile hali alionayo sija na wewe ukaelekea huko.
Sasa alikwambia ukikula na mtu mwenye ako na ukimwi na unapata ukimwi ni nani? Wewe ni mwanamke kama yeye. Leo hii na wewe ukija ukipata kama chenye yeye alikipata, si watu watakusema mtaani.
Chunga kauli zako tena, mdomo wako wewe nkuponyoka.
Nakwambia ukweli, kisha uache umbea.
Ukweli ukaambia familia zako kwenda huko.
Acha umbea.
Shangazi, mimi naomba nikuulize.
Naam.
Hivi mtoto wa kike hana haki katika jamii?
Kwa nini? Anayo haki. Kulikoni mama, mbona aliza swali hilo?
Baba yataka kunilia ndoto zangu.
Babako atakulia ndoto zako kivipi?
Yataka kuniozesha, na isitoshe huyo mwenye ambaye yataka kunioa ni mzee.
Uliyatoa wapi maneno haya ama uliyasikia na nani wewe?
Nasikia mimi mwenyewe akizungumza.
Nani haswa?
Huyo baba nao mwenye ambaye yataka kunioa.
Oh, sasa nishakuelewa. Licha ya kuwa yeye nkakangu mimi, hata likatokezea kwa jirani yangu, siwezi kuliunga mkono jambo kama hilo, siwezi kuliunga mkono hata kidogo. Niachie mimi, ninayo dawa yao hao.
Sawa shangazi, wewe ndo tegemeo langu.
La hasha mama, kwanza mtegemee Mungu. Baada ya Mungu na mimi nitajitahidi kadri ya uwezo wangu, nitaweza kukusaidia vipi. Ila nakuomba kitu kimoja, chochote watakachokuambia fanya, we usikatae, fanya tu. Lakini nakuahidi lile lao halitofaulu.
Sawa shangazi.
Sawa, karibu mama.
Asante. Mimi naenda.
Haya, wape salamu nao huko.
Sawa, basi salama shangazi.
Haya, nawe pia mamangu.
Habari kijana,
Salama mzee wangu.
wewe ndio mtoto wa mzee Kazungu?
E, ndo mimi.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Shabi, mtoto wa mzee Kazungu.
Oh, Shabi mtoto wa mzee Kazungu.
Ndio.
Imekuwa vizuri kijana, na nataka unielewe vizuri vile nakuongelesha. Imekuwa vizuri kijana, nimekutana na wewe hapa barabarani na mtoto wangu hayuko. Nilikuwa nataka kukwambia hivi na unielewe, na kuomba ukae mbali na mtoto wangu. Kaa mbali na mtoto wangu kijana, manake ule usharobaro wako ulionao hautanifaa mimi na chochote kabisa, wala hautamfaidisha mtoto wangu. Umenielewa?
Sasa mzee wangu, nikuulize, kwani hapo kuna tatizo gani?
Tatizo unauliza tatizo? Tatizo ni wewe kuandama kinda langu.
Naona mzee mmepita sana mpaka mnatukosea heshima.
Navuka mpaka na kukosea heshima kijana. Sasa nataka kukukumbusha hivi, nilikwambia nini? Na kama umesahau, acha nikukumbushe. Nilikwambia na nakukumbusha leo kwamba utanijua mimi kule kwangu ninapanda mahindi ya kuchemsha na ninavuna. Babu wewe.
Tamaa, tamaa mbaya, tamaa iliua mchumi jamaa. Tamaa seuzewe mtamaa usijua uchumi. Tamaa, tamaa mbaya.
Kabla niende kule kwa chifu, naona mzee wa mtaa yuko. Si afadhali nianze hapa kwanza nione naye atanipa ushauri gani pengine. Hodi wenyewe. Wenyewe huko. Baada ya asubuhi mzee wangu.
Nzuri nzuri sina.
Salama. Kidogo nilikuwa naomba nikuone na mazungumzo kama una muda kidogo tuongee sasa.
Haya, karibu mama.
Haya, asante. Mimi nilikuwa naenda kule kwa chifu, lakini nilipofika hapa nikaona mlango wako uko wazi.
Ndio.
Nikasema ngoja kwanza nije nikushauri wewe, huenda na wewe ukanipa maoni yako.
Ni kweli. Ni ujumbe gani ambao ulikuwa unataka kufikisha kwa chifu?
Tatizo lililoko hapa ni moja. Yule kakangu nafikiri wamfahamu.
Namfahamu vizuri sana.
Yule bwana ataka kumwezesha yule mtoto wake wa kike.
Kuna ubaya gani mtu kuozesha mwana?
Hata hakuna ubaya wowote, wala mimi pia sina shida na hapo, lakini shida iliyoko hapa ni moja. Yule mtoto wa kike bado yuasoma skuli, isitoshe ule umri wake bado hajafika wa kuolewa.
Watu kama hao wanaregesha nyuma jamii.
Ni kweli kabisa, na isitoshe pia wamnyima haki zake yule mtoto wa kike.
Hao ndio wa kuchukuliwa hatua kali,
Ni kweli kabisa.
ili iwe funzo hata kwa wengine.
Haya, mimi basi uji wangu ulikuwa ni huo.
Kweli mama,
Nashukuru kwa muda wako.
karibu.
Sasa mimi ombi langu ni moja, tafadhali nakuomba huu ujumbe ufike kule kwa chifu.
Ndio ujumbe wako mama umefika, ila nakupatia kitu kimoja. Siku ya kuwezeshana njoo kwangu uje uniambie, basi wale wanaozeshana tushikane mimi na wewe tuende tukawachukue.
Hapo mimi nitalitimiza hilo. Ikifika hiyo siku, acha wafuatilie kwa ukaribu. Nitakuja na nitakuja nikuchukue. Haya, sawa basi mzee wangu, acha mimi nikuache. Nashukuru pia kwa muda wako, nawe nikuache angalau ufanye mambo mengine.
Ni sawa, ni sawa.
Wale wale, sina mwingine mwenye nimepanga kuishi naye, moyo uliamua kuchagua kwamba niwe nawe, najua waja
Babe, mi naona nishafika na naona muda unaenda, Acha niende nyumbani, sije babangu akaenda akanigombesha.
Don't worry babe. Unajua nikiwa na yeye najisikia niko kaa Ulaya, you know. Yaani najisikia niko kaa peponi vile.
Uko sawa kabisa. Lakini babangu je akienda kunifukuza?
Hapo patamu. Akifukuza basi ndo nitakuwa nimepata jiko kilaini na kiurahisi.
Seriously.
Ondoa shaka.
Sawa.
Niamini.
Nashukuru. Acha mimi nishuke niende nyumbani.
Shika mpenzi, hii ni zawadi yako nimekuchukulia na niko na visenti kidogo vitakusaidia siku mbili tatu. Nakupenda sana.
Chonde chonde dadangu, hatupumui.
Beka, usinitibue mie.
Mcheza kwao hutuzwa na mshika nyama mbili, moja umponyoka.
Mbona unapenda kunifuatilia fuatilia wewe?
Hii imekuwa kama ajali tu, sikujua kama utashukishwa na gari mimi hapa. Kwa hivyo jiangalie.
Mi nakujua wewe. Kwa hiyo
Mshika nyama mbili dadangu, moja umteleza.
alafu si wamjua babangu? Babangu alikuambia nini? Ukiniona sikia nikwambie Beka, nisikie lolote hapa kijijini Beka, utanitambua mimi ni nani. Ole wako Beka.
Ah, babako yakutendekeza, basi yuona anakusaidia. Angejua mambo unayofanya makubwa madogo yana nafuu. Umevaa ngozi ya kondoo tu wewe. Mi simo. Haya, nenda kwenu, nenda kwenu.
Hata ndo nisisahau,
Jana nilikutana na ule msichana mbea hapa kijijini, kama wamjua.
Yupi huyo?
Hivi utakuwa mjui, kijiji kizima kinamjua kwa umbea.
Ama ni yule Yusra?
Ehe, ndo huyo. Hadi nilikuwa nimesahau hilo jina lake.
Haya. Haya, alikuambia nini kunihusu tena?
Mwenyewe nimetoka sokoni kununua vitu, nimetumwa na mama. Kati ho sijui nani Sua anaishi kwenu, nasikia siku hizi.
Sasa maisha yangu mimi yanamhusu na nini?
Sijui dada, labda tumtafute tukamuulize.
Sasa sikia dada, huu msichana pahali popote tutakapompata tutamtengeneza mpaka atasahau na huo umbea, manake atakoma, atakuwa akiona neno la mtu hawezi sema.
Nakwambia dada, usipompiga ni wewe. Mimi amenifika hapo ule msichana simpendi.
Hey, yani mimi huo uchungu ambao nausikia mimi nikimpata, sijui kama wazazi wake watamuongelea nini.
Dada, mimi nawe hata unachelewa. Huyu msichana vile mimi simpenda, amenifika hapa na umbea, kijiji kizima anajulikana.
Yaani huo uchungu ambao nausikia mimi, hata natamani hivi ambavyo tuaenda basi tukutane naye kule njiani, tumtengeneze mpaka hao wazazi wake wakienda kuwa wamuonee huruma.
Hata tusiende sasa hivi. Si unamjua mama alivyo. Tukichelewa sokoni vile ataongea. Kwanza tufike nyumbani, alafu ndo tumpitie.
Sawa, sisi
Sawa.
wewe tuende zetu sisi tukaharakishe mambo ya jioni kabla mama hajakuja.
Maana
Lakini huyo msichana chake kiko motoni, maanake tutapambana naye mpaka mwisho.
Sasa wewe ndo unaingia alafu wewe ndo unalia. Kaa hapo. Ama Kidosho umefiliwa.
Afadhali aliyefewa kuliko aliyenikuta.
Acha kunipasua roho Kidosho. Yale kukuta yepi tena hayo?
Haina haja nipoteze muda wako. Mwenzio nina ujauzito na isitoshe nimeathirika.
Kidosho. Mambo gani hayo?
Yaani Kidosho, maneno mazuri uliokuwa ukiniambia, maneno matamu matamu. Leo hiyo naambia mjamzito kisha umeathirika. Yote tisa. Nani alikufanyia unyama huo?
Nini?
Usiniambie Kidosho ni yule aliyekuchuna gari siku ile.
Ndio, wala sio mwingine.
Nilijua tu mimi Kidosho. Ha? Na nikuulize, unajua anapoishi? I mean anapokaa.
Ndio.
Twende.
Hapana. Sitaki ufe kwa ajili yangu Macho.
Eti nife? Aniue mimi?
Ndio. Macho, yule mtu yuko na bunduki Macho.
Sasa sikiza Kidosho, ikiwa yuko na bunduki, wacha kaniue mimi na wewe. Twende twende.
Macho.
Twende twende. Mama, barabshida. Mama, tunasikia Chali anaishi hapa kwako. Sio kama tumemkuta.
Chali aliondoka kutoka jana. Alinijulisha tu kwa simu. Ndio maana niko hapa, nimekuja kuangalia nyumba yangu kama iko sawa sawa.
Na unajua mahali amehamia?
Ni kama nilivyokuambia, sikumkuta.
Sawa mama, sisi tunashukuru kwa ujumbe wako, acha turudi.
Karibuni.
Asante.
Moyo wangu ulikutaka we, hisia zangu ulikuchagua we, sina mwingine mwenye nimepanga kuishi naye. Moyo uliamua kuchagua kwamba niwe nawe.
Chali. Mambo ya vijana.
Najua waja wako sila kusema na ni faraja, hawajajua wako wema. Usinipambe, usinipambe, uje unitenge, uje unitenge, basi ulenge.
Oye, oye mwanangu we. Maskani leo haina watu kabisa, ndaselewa na alafu usitoshe mtaani bro. Ndio kumekauka ni kinoma yani.
Mimi nimezunguka huko kote hata nimechoka yani.
Mambo kawaida, saa nyingine inabidi mzoee na nyinyi. Oa. Yule waja mrembo special.
Ndiye yule. Alafu mwanangu yule mtoto wa kike yani wajiringa, yani ajipata special yani. Mwanangu sijui ajipataje yule mtoto wa kike mwanangu, yani hapendi kabisa yani kutembea na machizo ya mtaani, sielewi yani.
Oa, twin one yule.
Wamaanisha nini mkisema twin one jamaa?
Oa, yule mtoto kajazwa, alafu kuna vidudu juu.
Cheni kunizengua nyinyi.
Oe, sawa enda wapi mwanangu?
Sasa nini hivyo? Enda wapi? Oa.
Samahani dada. Dada, samahani. Dada, nakuomba unipe muda kama dakika 2 kidogo tuongee. Dada, hayo nasikia mimi hapa mtaani ni ukweli ama ni uzushi?
Yapi?
Dadangu, mimi nasikia kwamba ni mjamzito.
Ni kweli. Ya nini kuficha kakaangu? Na kama mimba ninayo, na virusi niko navyo. Nimebakisha nini duniani? Na zaidi, umeniolea ndoto zangu zote.
Wewe, dadangu, unajua kuathirika ama kuwa na mimba, huo sio mwisho wa maisha.
Virusi, mimba, alafu unaniambia sio mwisho wa maisha? No, hapana.
Yenyewe, unajua hata serikali imetoa fursa mtu mwenye matatizo kama hayo ajifungue tena kurudi tena shule. Ushaona? Na maisha yakaendelea.
Nashukuru kwa maoni yako, lakini jibu ninalo mimi mwenyewe.
Kuishi na virusi ama kuwa na mimba, huo sio mwisho wa maisha. Bora ujikubali tu na maisha yataendelea, utaishi vizuri. Ni sawa dadangu? Si sawa?
Bora niweke wazi kuliko kuficha siri, eti ndani ya sanda ndo niseme. Kimenikaba kitanzi, kimenikabiri, moyo wangu checheme.
Macho. We macho.
Ah, ni wewe tena. Una nini Yusra?
Na nini mimi? Haya, waza nini hapo mwenzangu?
Yusra, tutaki kuharibiana siku. Huo mbea wako peleka huko.
Uko hapa hapa paka ngupake pake ndo usikie uchungu vizuri. Haya, ukajifanya wataka wasomi. Wafukuzia msomi mwenyewe. Bampa tu bampa.
Wewe mwanamke wewe, ndio maana hunenepi. Angalia ulivyokondeana.
Haya, huyo mrembo wako Kidosho sasa hii yuko wapi? Namuona na sasa hiyo deal na yenye magari huko. Wewe ungete hapa kijiweni, jua la kupiga, kijasho cha kupaka paka cha meno ndugu yangu. Waelekea wapi?
Alafu Yusra, nimekuambia kuniharibia siku sitaki. Changanya miguu, nenda zako.
Habari ndo hiyo, mimi nishakupa utamu uchungu uchungu wako, utaumeza utautema, shauri yako. Wewe nitetea mimi, oh, nakonda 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 vitu gani? Utajua mwenyewe, ndo hivyo, acha kung'ang'ania wasichana wa watu babu. Hii gari yenyewe hata huna.
Nimeshapenda matabia zako, ona sasa leo viji mambo umeshika mami.
Oe.
Oe.
Fanya hivyo basi.
Oe mwanangu nkubaya walai.
Ah, kwa serious mwanangu, ndusha na 50.
Kubaya kubaya mwanangu. Mwanangu yani nitaweza amini mwanangu nibaki na salasa peke yake mfukoni. Da, alafu kumbuke hizi ndo za lunch, alafu mwanangu sijapata jaba hapa.
Mwanangu 50. 50.
Mwanangu swahili tayari mtaani siku nzuri. Oe, mtoto wa shule huyo.
Oe. Alafu namshangaa katikati ya shule ya maskani.
Jamaa,
Oe.
Oe.
hii maskani kwangu sio nzuri.
Sio nzuri kwa nini?
Mwanangu macho utakujaje maskani utagotea machizi, unasemaje maskani sio poa kwako? Kuja tayari na lawama kibeo.
Namshangaa mimi.
Yaani limbo na kisahani. Na walaumu sana, yani sana.
Kwa nini macho?
Yaani nyinyi mnajua Kidosho ni mjamzito, lakini mnashindwa kuniambia jamaa.
Ah.
Sisi tulifikiri yule mtoto wa kike ni wako macho.
Alafu macho, yule mtoto wa kike ni wako, mimba ni yako. Sisi tulomna nini?
Msikizeni. Kweli jamaa, msilolijua ni usiku wa giza.
Una maana gani kusema hivyo macho?
Ile mimba siyo yangu.
Ah.
Halafu Kidosho tulikuwa tumeahidiana mpaka masuala kumaliza chuo. Sasa hata mimi hili linashangaza mimi.
Da. Oe, oe mwanangu kidosho mwenyewe ndo huyo.
Watu mwitie ni mwanangu.
Tulie.
Oh, tukuitie mwanangu ma.
Achane naye.
Ah.
Mambo zenu?
Poa.
Poa poa.
Sasa mzee baba sasa kuna mnafanya hivyo, situkuitie.
Mtu mwenyewe yule chuo nzima shamharibia.
Ah.
Macho sasa muongea kana kama kidogo basi macho onge naye.
Oe.
Na nyinyi mkifuata wewe mambo yenu pia nitamuondokea.
Oe ngoja mwanangu, oe mtulie kaka, mtulie.
Oh, tumkutie. Mzee baba. Ile game sio. Sio kuzuri kabisa, sio kuzuri bro.
Oe mwanangu sasa amesema ana haja naye yule, mbona mfuate tena?
Mimi sielewi mzee baba.
Ah. Mwanangu sasa
Vitu vingine ndio nini ni ukabe vitu vya watu. Sasa.
yeah.
Bora niweke wazi kuliko
Sule.
Latifa.
kuficha siri, eti ndani ya sanda ndo niseme.
Kweli? Sule, hebu ngoja nikae. Hivi kweli ni wewe ama ni macho yangu yananidanganya?
Ah, Latifa. Ni mimi Sule, ni mimi.
Haya, niambie umekuja lini?
Niko na kama siku 3 hivi.
Siku tatu Sule. Yaani una siku tatu hata kunitafuta. Kumaanisha una roho mbaya kiasi gani wewe Sule?
Latifa, seti kwamba niko na roho mbaya.
Ila
Venye waniona sahihi, basi nilikuwa nasubiria tu upite. Imekuwa kama bahati, subra yangu imezaa matunda.
haya Sule, unkuja na mazuri gani kutoka shule?
Uona hivi unionavyo, venye nilitoka huko shule nimekuja hapa kijijini na stori zenye nazisikia huko kwenye vichochoro huko kwenye manjia manjia, vitu hivi viwili tena tofauti kabisa na mipango ya babako na marehemu babangu.
Sule, mimi nilijua hiyo taarifa ishakufikia kitambo, kumbe bado.
Sina njualo mimi Latifa, ndio maana nikasema ni ya nini nisikie huko kando kando, nikasema acha nikutafute nije nikuulize haswa wewe mwenyewe Latifa.
Haya maneno ambayo unayasikia kwa kijijini ni ukweli. Yule babangu yataka kuniozesha mzee, tena mzee mwenyewe basi ni wa makamo.
Lakini mbona babako ameamua kufanya hivi? Kwa kweli babako chenye anataka kufanya hajanifanyia vizuri
Hayo yote anayajua, lakini sijui kwa nini ameamua kufanya hivyo.
Latifa, lakini tambua babako chenye anafanya yaani hajanitendea haki kabisa. Lakini wewe uko na mipango gani?
Mimi mipango Sule niko nayo. Mpango wa kwanza, mimi na wewe hakujaribika kitu kabisa. Alafu kuhusu ule mpango mwingine sasa, mimi kuna mipangilio naipanga,
Sasa? Vizuri, uko na mipango, lakini uko na uhakika na hiyo mipango yako Latifa?
na uhakika nayo na itafanikiwa inshallah. Wewe matokeo utayaona.
Vizuri, acha tuombe iwe hivi.
Nimeshapenda matabia zako, ona sasa leo viji mambo umeshika mami ya dadako.
Macho, hata salamu.
Haya, hujambo na lipi jipya?
Si jambo eh? Ukatuona sio vijijini hatuna maana, ukajifanya fata wasomi, si wa kwako.
Lakini wewe Yusra, wewe umbea hutaacha wewe. Ukiamka asubuhi umbea, mchana umbea, jioni umbea.
Na msichana mwenyewe kana mimba kumbe hata si yako.
Sasa awe na mimba iwe yangu sio yangu, wewe kuhusu nini?
Ukatuona sisi hatuna maana vijijini ukafata wasomi, sasa umeachwa mataani. Nya!
Sasa niachwe mataani, nisiachwe mataani, hilo halikuhusu. Acha mimi nibaki mataani, wewe baki gizani.
Umeambulia patupu. Nya! Ha.
Si Latifa yule kaka.
Yuko wapi? Ah, ndiye kwa tuanze tuanze.
Huyo Latifa. Sikie.
Twende. Uko poa?
Latifa.
Niambie kisahani.
Shari, imefaa vizuri kwanza kukuona hapa Latifa. Hivi nikuulize, yaani mtoto mdogo kama haya unaanzaje anzaje hasa ni kuolewa na mzee kama yule, alafu isitoshe bado wewe wasoma?
Yes.
Namshangaa mimi.
Hebu nisikilizeni kaka zangu. Msilolijua ni sawa na usiku wa giza. Alafu isitoshe mi kuolewa na mzee kama yule sikupenda kwangu.
Ama tuseme Latifa mpagana ile madevu madevu yake ile mzee kama Osama ama ni masilahi mama. Tuambie tujue, au sio?
Yenyewe kaka.
Ah.
Jamani, hiyo ni mipango ya babangu.
Ah, Latifa, mpango yako ama watuzingua sisi?
Hebu angalieni hii kitu kama iko sawa jamani. Mdogo wangu yolipiwa karo ya shule yote.
Ah ah.
Hakuna siku yenye hata moja yenye ambayo atarudi nyumbani amerudishwa na fees. Hapo ikifika upande wangu sasa, Nafika nyumbani baba, narejeshwa na karo mimi. Ananitolea jicho hivi nakwambia. Wataka nikulipia karo? Mwanzo una faida gani wewe? Sasa nataka kunipiga kabisa kwa sababu ninadai karo. Hebu niambieni.
Kwa hiyo tuseme unaonewa ama na upendeleo?
Wa? Hey. Sasa unaje, yani hiyo siku ya harusi yako hiyo, tuje tubwage vurugu siku ya harusi yako.
About vurugu hapana. Mimi na mipangilio yangu na nina uhakika itafanikiwa insha Allah.
Na una uhakika utafaulu unachosema?
Haya, na uhakika.
Hakika. Sasa kama kuna hakika haina shida.
Poa basi.
Sisi tunakuongelesha kama ndugu yako.
Haya, asante. Hebu nisaidieni basi.
Tusaidie.
Kwani mko mmeenda wapi?
Kitambo lakini.
Mwenda hivi mwenda hivi.
Ah, tuelekea hivi.
Rudini hivi nanyi mnisindikize.
Hapo chini kidogo
Next time usijali.
Ah, sawa.
Sawa. Ah, poa.
Haya.
Sawa, sina shida.
Haya.
Kuna shida tunaweza kuambia, tunaweza kusaidia, sawa?
Sawa.
Sawa.
Nasikia ninachoka mimi. Sasa nakwambia.
Huko piga maji
Wenyewe. Mwenye mimba na mwenye kutaka kuolewa na mbabu. Haya, mwendeleaje?
Tuendelea vizuri ya kuhusu nini?
Yakosaje kunihusu kwa mfano?
Hivi we Yusra, uombe wako utauacha lini?
Toba.
Huko kuchukua maneno, huko kuchukua maneno, mwanzo vina faida gani? Vinakufaidisha na nini?
Hey, labda kuna faida zanipa, huwezi jua. Mambo mwafanya nyenye, nitakosaje kuyatangaza?
Alafu sikiza wewe, hawa ambao wao watangazia mambo yao, wao wanakuchekea, lakini leo tutakuonyesha mpaka wao ombe wako utausahau.
Joni mnionyeshe.
Alafu wasubiri nini?
Hebu njoo tumkomeshe huyu.
Huyu ametuzoea huyu.
Nyoo na sikomi siachi. Mwenyewe ndio na mbabu huyo. Mwingine ana mimba na bado yuwasoma. Siachi ng'oo hicho. Nitaeneza na bado.
Salamu alaikum. Tumekuja hapa kwa jambo la heri. Harusi ni jambo la heri, hata Mwenyezi Mungu analikubali. Leo ni siku yako, nimekuja kukuozesha. Unaitwa nani?
Naitwa Salim Abdul.
Bwana Salim Abdul, tumekuja hapa kukuozesha. Ndoa kama tulivyotangulia ni jambo la heri, kwa mahari mliokubaliana nyinyi wenyewe.
Askari. Wale wazee nikwambia, huyu ndiye babake yule msichana, huyu msichana, huyu bwana msichana.
Oh. Mzee simama.
Kidogo, kidogo, kidogo.
Simama, simama.
Kidogo, kidogo mzee, kidogo.
Haya simama.
Kidogo, kidogo. Mbona mwanishangaza? Shida ni nini? Hapa mimi na sherehe ya mwanangu, harusi ya mwanangu, binti yangu. Mmekuja tatizo, mna tatizo gani?
Mnachokifanya hapa ni kinyume cha sheria.
Kinyume cha sheria? Mimi nikimuozesha binti yangu kinyume cha sheria? Ni haki ya kumwozesha mwanangu.
Lakini bado anasoma huyu.
Si mwanamke, huyo si mwanaume.
Utaenda kusoma mbele mbele.
Ni kinyume cha sheria.
Twende, twende.
Hii ni haki gani inafanyika? Sheria gani zenu hizi? Sheria